Yes, mtazamaji wa JR TV, leo kuna bonge bonge la sherehe, na kama ni bonge la sherehe hapa A-Town City tuna bonge la event ambayo tunamsherekea baada ya kuchukua tunzo Diparato kama msanii bora wa reggae dancehall kwenye upande wa wanawake, lakini pia wimbo bora wa reggae wa dancehall umeweza kuchukuliwa hapa hapa nyumbani na grupu linaitwa wanajulikana kama
From the East.
Warriors from the East. Nipo na kiongozi wa Warriors from the East. Ni aje bro?
Poa kabisa.
Niambie unajisikiaje baada ya A-Town kuchukua tunzo mbili hizi?
Ase ni furaha kubwa kwetu sisi na kwa wana A-Town, wana kaskazini wote, maana tumeweza kuwakilisha kuwa wimbo bora wa dancehall wa mwaka na msanii bora wa dancehall wa kike, wote wanatoka A-Town.
Okay, sasa nataka kujua kutoka kwako ni wimbo upi kwanza uliowapa tunzo?
Wimbo wa kwetu unaitwa Dancehall Party.
Dancehall Party.
Dancehall Party, na ndio imeweza kushinda tuzo ya wimbo bora wa dancehall wa mwaka.
Huo wimbo ulifanywa na nani?
Production tumefanya sisi wenyewe Warrior Studio. Mimi mwenyewe ndio producer Warrior Studio.
Kwa kumbe pia hapo ni producer pia.
Mimi ni producer, nimetoa nyimbo na nimechukua nao tuzo. Kwa hiyo mimi ndio producer wa bendi ya kwetu. Kwa hiyo tuna studio yetu ipo Olgilai CK kule juu. Kwa hiyo ndio studio ya reggae pekee Tanzania. Hamna studio ya reggae nyingine isipokuwa ya kwetu.
Exclusive hiyo unatupa.
Exclusive ndio.
Sasa nataka kujua reggae ni moja kati ya mziki ambao sasa hivi watu kama wanausahau hivi. Unahisi kipi ambacho kinasababisha mziki wa reggae watu kama waanze kuusahau hivi?
Mi naona muziki wa reggae unazidi kuwa mtaani. Kwenye media ndio tunaweza ona kama inasahaulika, lakini ukiingia mtaani bado vijana watu wanapata hisia za reggae. Kwenye simu za watu, watu wanasikiliza reggae. Na kwenye media ni vile media kuna changamoto tunayo sisi wasanii wa reggae. Tuna vipindi, unakuta kwenye redio tuna kipindi kimoja tu kwa wiki. Kwa hiyo unakuta wasikilizaji hawapati nafasi ya kusikiza nyimbo zetu nyingi. Kwa ile pale ndio changamoto kubwa ambayo inafanya kuonekana kama mziki wa reggae uko chini. Ila mziki wa reggae upo juu. Ukiangalia tamasha za kwetu Warriors tunavyofanya ziara mikoa tofauti, na ukaangalia mshiko jinsi mziki wa reggae unanyanyua watu. Kwa hiyo inadhihirisha kuwa mziki wa reggae bado upo juu.
Sasa kwa mtu ambaye sasa hivi anataka kuwa msanii wa reggae, una kipi cha kumwambia wewe kama wewe?
Mimi naweza mwambia kuwa ni mziki mzuri, tunawakaribisha sana yani kwenye huu mziki, kwenye hii tasnia. Ni mziki wenye maadili, mziki unafundisha, unaburudisha, unajua. Kwa hiyo ni mziki ambao toka enzi na enzi imekuwa ikiwaburudisha Waafrika. Kuna watu wanajua kina Lucky Dube, kina Bob Marley, Alpha Blondy, na sasa kutoka Afrika Mashariki ndio Warriors from the East.
Sasa watu wengi huwa wanasema kwamba reggae ni mziki wa wahuni tupu. Wewe unaamini kwenye hilo?
Hiyo sio kweli kabisa. Reggae ni mziki wa kistaarabu. Mziki wa watu ambao wanajielewa. Lazima kwanza uwe na akili ya kujielewa kusikiza reggae. Maana mziki wa reggae una message. Sio unasikiza tu mdundo, kuna ujumbe pale pia unapata. Umeona? Kwa hiyo sio kweli kuwa mziki wa reggae ni wa wahuni.
Okay, sasa tunzo hii umechukua mwaka huu. Tutarajie nini kupitia kundi lenu nyie kama nyie mna mipango gani baada sasa mmeshachukua tayari ndoo hii hapo mnayo? Mna mipango gani kama nyie?
Mipango yetu ni kutumia, tunataka tuhakikishe tunatumia hii tuzo kunyanyua mziki wa reggae na dancehall Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano tunataka tufanye tamasha tofauti tofauti mikoa ya Tanzania. Umeona, tukihamasisha watu na tukipromote mziki wa reggae na dance kupitia hii tuzo. Maana serikali wameshatutambua pia, inatupa nguvu nyingi kuweza kutaka kutoka nje ya nchi kuzidi kutangaza mziki wetu wa bongo, reggae na dancehall. Kwa hiyo tutatumia hii tuzo kuhakikisha tunatanua hii nyanja ya mziki wa reggae na dancehall kwetu sisi na kwa wasanii wote wengine ambao wako nyuma yetu sisi, ili kuhakikisha kuwa siku zijazo wasanii wengi wanapata nafasi kama hizi.
Okay, sasa nyie group lenu mkiwa mnataka kupata wasanii wapya huwa mnatazama nini? Kwa sababu kuna mtu sasa hivi anakutazama, amevutiwa na nyie, amevutiwa na misimamo yenu kama group. Mtu akitaka kujiunga na nyie anatumia njia gani?
Anakaribishwa sana. Warrior Studio ni studio kubwa na imetoa wasanii wengi. Ijulikane kuwa hata Diparato, hii tuzo ya mwaka jana ambayo Diparato alichukua, production nimefanya mimi Warrior Studio, ambapo tulifanya nyimbo inaitwa Grateful na ndio Diparato akachukua nao tuzo mwaka jana. Sisi hapa Warriors from the East tumechukua tuzo na tumerekodi pale. Wasanii walikuwa kwenye nomination kama Rasquad. Rasquad walikuwa kwenye nomination pia, walikuwa wateule wote wanarekodi studio ya kwetu. P Culture, msanii wa kike, ana record studio ya kwetu, alikuwa kwenye tuzo. Kwa hiyo ni studio ambayo tumejikita kwenye reggae na dancehall, na tunamkaribisha kila mmoja aweze kufika studio kwetu. Kama unapenda mziki wa dancehall, unapenda reggae, karibu, yani tufanye kazi na wewe. Kama unataka kujifunza pia unaweza kuja tukakufunza pia.
Okay, sasa mtu akitaka kusikiliza muziki yenu kupitia mitandao ya kijamii anaupata vipi?
Yeah, man, kwenye mitandao ya jamii unatumia tu jina ya kwetu Warriors from the East. Kwenye YouTube Warriors from the East inaandikwa WARR. Watu wengine wanadhani ni WO, sio O. WARRIORS, Warriors from the East. Ukitutafuta kwenye YouTube, kwenye Instagram, Facebook kwa hiyo jina utatupata na utaweza kuona kazi zetu.
E bwana, check it up. This is JR TV with my brother. Mimi naitwa Mjuja Alemo. See you.